Tunaye Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ndugu Wallace Karia, ambaye ameambatana pia na makamu wa kwanza rais Mr. Athumani Nyamlani, lakini pia tuna ugeni kutoka mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote EOTF. Mwenyekiti wa mfuko huo Mama Anna Mkapa naye yuko hapa, na bila shaka mtaona kabisa kwamba kuna jambo kubwa ambalo tunalo. Kwa hivyo nimkaribishe Rais wa TFF ndugu Wallace Karia ambaye ni mwenyeji wa mkutano huu atuambie hasa kikubwa ni kipi, na kisha tutaendelea zaidi. President, karibu.
Asante. Habari za asubuhi, bado mchana haijaingia. Chukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mama yetu pamoja na wasaidizi wake kwenye taasisi yake ya Fursa Sawa kwa Wote kwa kuona kwamba na sisi ni sehemu kwenye kutimiza miaka 25 ya taasisi yake, lakini pia kutushirikisha kwamba kwa kuona mpira wa miguu kwamba ni mchezo wa jamii na yeye anasaidia jamii pamoja na taasisi yake angalau kuweza kuandaa mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 25, ikiwa ni mojawapo ya mlolongo wa wiki yake ya sherehe za miaka 25 ya taasisi yake. Sisi kama shirikisho tumempokea na tumemwahidi kwamba tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba wiki yake nayo tunaipendezesha kwa kuwa na mchezo wa kirafiki au wa bonanza kwa ajili ya hamasa kwa wiki hii, na kutakuwa na mchezo kati ya Simba Queens pamoja na Fountain Gate. Nia yetu kubwa ilikuwa tuwe iwe Simba Queens na Yanga Princess, lakini bahati mbaya wenzetu wa Yanga wana uzuru. Najua ligi ya wanawake imeisha na wachezaji wametawanyika, lakini na wale waliokuwa timu ya taifa pia tumewaruhusu kwa mapumziko, kwa hiyo wapatikana. Simba wanapatikana kwa sababu wao wana matayarisho kwa ajili ya klabu bingwa ya Afrika, kwa kuanzia na klabu bingwa ya CECAFA kupata uwakilishi wa kwenda kwenye kuwakilisha klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo wako kambini, kwa hiyo pia ndio maana wamepatikana. Lakini tumewapata na wengine Fountain Gate, kama mnavyojua ni shule na ni taasisi ile, muda wote wanakuwepo pale, watapatikana. Kwa hiyo wao watakuwepo kuweza kuleta timu yao na mchezo ukawepo huo. Lakini sisi kama TFF pia tumeamua pia tumuunge mkono mama. Kama mnavyojua kila mwaka tuna mashindano yetu ya kufungua ligi ambayo kunakuwa na ngao ya jamii. Kwa hiyo mwaka huu katika sehemu ambazo tutapeleka pia ile hela ambayo tunaipata kwa ajili ya ngao ya jamii tutaipeleka kwenye mfuko wa mama. Hatutataja kiasi kwa sababu kiasi kitaamuliwa na kamati ya utendaji, lakini pia kutokana na mapato yatakayopatikana kwa sababu inakwenda kiasilimia. Kama mnavyojua tumekuwa tunachangia sana kwenye jamii. Tulichangia hospitali ya wilaya Muheza, tukachangia nyumba ya daktari kijiji cha Kizimkazi Zanzibar, lakini pia Wilindi huko tulikwenda kupeleka vifaa kwenye hosteli kwa maana ya magodoro na vitanda, na sehemu nyingine kwenye mataasisi ya dini tumepeleka kwenye misikiti, madrasa pamoja na makanisani. Kwa hiyo mwaka huu mbali najua kuna sehemu nyingine tutapeleka, lakini sehemu ambayo tayari tunaitangaza rasmi tutapeleka ni kwenye mfuko wetu wa Fursa Sawa kwa Wote. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tumekuwepo hapa kuwatambulisha hilo tukio ambao litakuwa ni mchezo wa mpira wa miguu kama tulivyozungumza, lakini pia nipate kumkaribisha mama ili aweze kuongea na nyinyi na Watanzania. Kuna wengine pia si ajabu bado walikuwa hawajui Fursa Sawa kwa Wote iko vipi, imefanya nini, Lakini kwa kupitia mpira leo, kwa sababu watu wanasikiliza, wanapenda kusikiliza mambo ya mpira, kwa hiyo mama, leo utaongeza tena familia inayofahamu kuhusu mfuko huu kwa sehemu yetu ya mpira wa miguu. Karibu sana.
Kutakuwa na mchezo maalum ambao utawakutanisha mabingwa wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Mchezo huu utaanza saa 9 na dakika 30 alasiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya mchezo huu utatanguliwa pia na mchezo wa utangulizi, mchezo ambao utawakutanisha wajasiriamali ambao watacheza dhidi ya wake wa viongozi. Kwa hiyo tunatarajia tutaona wake wa viongozi wakisakata mpira wa miguu dhidi ya timu hiyo ya wajasiriamali, na baadaye ndo utafuata mchezo huo wa Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Na kwenye mchezo huo kutakuwa pia kuna zawadi mbalimbali kama ambavyo mnaona, kutakuwa kuna kikombe hicho, lakini pia vile vile kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa mchezo wenyewe, lakini pia kutakuwa na washindi kwa maana ya hizi medali kama ambavyo mnaziona, kuna hizi za gold na hizi za fedha ambazo zitatolewa baada ya mchezo huo. Kwa hiyo ni imani yetu pia kama ambavyo mmejitokeza kwa wingi wenu leo, basi pia tutajitokeza kwa ajili ya kutoa sapoti hiyo kwa mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote miaka 25 ambayo ndio inasherekewa siku hiyo. Kwa maana ya kwamba pia kutakuwa na wageni mbalimbali waalikwa, ukiondoa hawa wa mpira wa miguu, lakini pia taasisi imealika wageni mbalimbali. Kwa hivyo tuwaombe tu pia mashabiki mbalimbali waweze kujitokeza pia, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono miaka hiyo 25 ya mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote. Asanteni.
Mwaka 97 wakati mume wangu akiwa rais wa nchi hii. Sasa mimi nilikuwa nasafiri mkoani naye nikaona shida ya watoto na mama walivyokuwa wanaishi maisha ya duni, na mimi nikasema nijitolee, kwa kuwa na mimi nilishasomeshwa na nini, nijitolee kuwasaidia na wao waweze kunyanyuka kidogo. Kwa hiyo nilipoanzisha huu mfuko nilikuwa na malengo matatu: kuwainua kina mama na vijana ili waweze kujitegemea wenyewe, sio wakae tu kimaskini. Kwa hiyo nilianza programu ya kusaidia kina mama kiuchumi, na nikaanza programu nyingine ya elimu ili vijana wetu waweze kwenda shule. Nikaanza programu ya afya ya kusaidia kina mama na watoto ambao wanahitaji maalum ya afya. Lakini pia siku za karibuni tumeanza na kusaidia watoto ambao ni wa mtaani na mayatima. Kwa hiyo nimeanzisha kituo cha mayatima kiko Kibaha Simbani. Ningependa kuwakaribisha mje huko mjionee wenyewe, maanake nikisema sasa itakuwa naenda nje ya mada. Mpaka sasa hivi tumewapa elimu akina mama kama 6,000 hivi kwenye stadi za ujasiriamali. Na kama mnakujaga Sabasaba mnaona katika lile banda la WIPE ambalo ndio ninasimamia mimi, wakina mama wanaweka bidhaa zao, wanaziuza na kujitangaza ili waweze kupata maisha bora. Na mpaka sasa hivi wakina mama wengi wameweza kusomesha watoto wao, wameweza kujenga nyumba bora na maisha yao yamekuwa tofauti na nilivyoanza na nao tangu mwanzo. Mkija kwenye banda mnaweza kuongea nao direct ili msikie ushuhuda wao. Mimi nikisema itakuwa kama nawasemea. Na katika elimu tumeelimisha wengi kama 1755. Tuna majaji, kuna mmoja jaji aliyoko Kigoma ni product yetu. Tuna malawyers, kuna accountant, tuna walimu, tuna madaktari. Wengi wao tumeanza nao tangu primary, secondary mpaka high school, mpaka university, mpaka wametimiza elimu yao mpaka mwisho. Na sasa wako kwenye system ya serikali wanafanya kazi za jamii. Kikubwa tulikuwa tunawaomba ni kuwa tumewasaidieni, na nyie mkifika kwenye society na nyie msaidie na wengine.
Kwa hiyo wengi wao kwa kuwa wanafanya kazi za jamii, wanasaidia jamii kwa wingi. Hasa tuna mmoja yuko Temeke ni daktari. Tukiwa na mgonjwa yote saa yoyote, hata usiku mchana, tunampelekea na mhudumia full. Kwa hiyo tunafurahia hilo pia. Kwa hiyo na wengine tunawaomba wafanye hivi. Naona nimeshafanya summary. Unless kama
Sawa, tumemsikia rais wa TFF lakini